Mtazamaji na msikilizaji wa U Media ama Upashanaji Habari. Kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, ni mpashanaji wako, na wiki hii ninakukumbusha umuhimu wa kusubscribe, kulike, kushare na kuweka komenti. Wacha komenti yako kuhusiana na kile ambacho unakwenda kukisikiliza. Na kwa wiki hii ninapenda kukushirikisha kuhusiana na yale yaliyojiri katika warsha ya wanawake wa Katoliki Tanzania barani Afrika na dunia kwa ujumla, warsha ambayo ilifanyika jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Na tutamsikia Mama Evelyn Malisa Ntenga, rais wa shirikisho la wanawake wa Katoliki barani Afrika, ambaye pia ni makamu wa rais wa Umoja wa Wanawake wa Katoliki duniani, lakini pia ndiye mwenyekiti wa wanawake wa Katoliki Tanzania WAWATA. Atatupitisha akipembua kwa uchache kuhusiana na yale yaliyozungumzwa katika ufunguzi wa warsha ya wanawake wa Katoliki barani Afrika, warsha iliyokuwa inahusu masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia barani Afrika. Na kwa wiki hii tutazungumzia kuhusiana na unyanyasaji wa kijinsia majumbani. Mama Evelyn Malisa Ntenga atatupitisha kwa uchache namna ambavyo wabobezi wa masuala haya ya ukatili wa kijinsia ambao wana uzoefu wa kufanya kazi na waathirika wa ukatili wa kijinsia wakishirikiana na wataalamu, wasomi na wanaharakati ambao wanajua kwa undani changamoto hizi za ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Hivyo nikusihi tushiriki sote katika kusikiliza, tutapata elimu na kujua wajibu wetu kama jamii tunahusika namna gani katika kuhakikisha tunapinga na kupigia kelele ukatili na unyanyasaji wa kijinsia hususan kwa wanawake, ukatili ambao unazungumziwa kwamba umekithiri. Karibu tuwe sote. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa U Media ama Upashanaji Media, kumbuka upo nami mpashanaji habari wako Uncle Tom Mpanji, nikukaribisha katika mwendelezo wa kufahamu yale yaliyojiri wakati wa ufunguzi wa warsha ya ukatili wa kijinsia barani Afrika iliyofanyika jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Na kama ambavyo nimekujuza wiki iliyopita, tutamsikia Mama Evelyn Malisa Ntenga akizungumzia ama akipembua kwa kifupi yale yaliyojiri wakati wa ufunguzi wa warsha ya ukatili wa kijinsia barani Afrika, unyanyasaji wa kijinsia majumbani, maazimio na jinsi ya kuendeleza mradi huu ili kutokomeza kabisa ukatili wa kijinsia barani Afrika. Nilikujuza kwamba nitakuwa nakuletea mfululizo wa yale yaliyojiri hadi mwisho. Nikukumbushe usiache kusubscribe. Unapo subscribe, faida yake ni kupata taarifa muda wowote pale ambapo taarifa mpya inawekwa katika media channel yetu ya YouTube U Media ama Upashanaji Media. Lakini pia ni muhimu kutoa maoni yako, mchango kuhusiana na taarifa hii ama ujumbe huu ama upembuzi huu unaofanywa na Mama Evelyn Malisa Ntenga, ambao umejumuisha yale yote waliojadili wanawake wa Katoliki Tanzania, barani Afrika na duniani, warsha hii iliyofanyika hapa jijini Dar es Salaam, na kwamba lengo ni kuinua, kuibua changamoto na kuzifanyia kazi, na kila mmoja analo jukumu ama wajibu wa kuyatekeleza haya, kuyaendeleza haya katika jamii zetu, kupiga vita, kupinga masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Hivyo nikusihi usiache kusubscribe ili uendelee kupata taarifa mbalimbali, lakini pia na haya ambayo yamejiri katika warsha hii iliyofanyika hapa nchini Tanzania jijini Dar es Salaam. Na kwa leo tutazungumzia ama tutasikia upembuzi uliofanywa na Mama Everine Malisa Ntenga, rais wa Shirikisho la Wanawake Wakatoliki Barani Afrika, ambaye pia ni makamu wa rais wa Shirikisho la Umoja wa Wanawake Wakatoliki Duniani, ambao kwa kifupi unaitwa WUCWO. Lakini pia mama huyu Everine Malisa Ntenga ni mwenyekiti wa Wanawake Wakatoliki Tanzania WAWATA. Anatupitisha kwa uchache kuhusu yale yaliyojiri. Na kama ambavyo nimekujuza, leo tunazungumzia ama tunamsikia Mama Malisa Ntenga akizungumzia unyanyasaji wa kijinsia majumbani, na anatujuza namna ambavyo jopo la wabobezi kutoka kwa wanawake wanaofanya kazi na waathirika wa unyanyasaji wa kijinsia pamoja na wasomi walivyozungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na sababu na suluhisho la unyanyasaji wa majumbani. Mama Everine anasema hisia zinazoungwa mkono na wao wote zinaonyesha kuwepo kwa tatizo la unyanyasaji wa majumbani katika jamii nyingi, hata kwa muktadha tofauti. Rais Everine Malisa Ntenga anaendelea kupembua yale ambayo wameyazungumza jopo la wabobezi, kwamba walizungumzia uwepo wa matabaka katika jamii zetu ambayo mara nyingi husababisha wanawake kuwa waathirika wakuu wa unyanyasaji wa nyumbani na kwamba mara nyingi kuwa mikononi mwa wenzi wao. Amesema kuwa utafiti wa wabobezi umeonyesha kuwa sababu kubwa za unyanyasaji majumbani ni pamoja na imani za kidini na kitamaduni, upatikanaji duni wa elimu kwa watoto wa kike na ndoa katika umri mdogo. Aidha, wameendelea kusema kwamba manyanyaso ya kiuchumi, mazingira ya kitamaduni, kielimu na kidini ya wanawake wengi barani Afrika yanaoneshwa miongoni mwa mambo mengine kama sababu kuu za unyanyasaji wa kiuchumi dhidi ya wanawake. Wasichana wanafundishwa kuwa waangalizi wa nyumba, kutokuwa na fursa ya kupata mirathi kutoka kwa wazazi wao na kutopewa fursa ya kupata elimu rasmi imetengeneza mazingira ambayo yanawafanya kuwa katika mazingira magumu wenza wao ambao wanasimamia mali za familia na kuleta mkate. Hii ilichambuliwa kama kisababishi cha wanawake kunyanyasika kiuchumi, kuanzia kunyimwa mahitaji ya msingi ili kuhakikisha utegemezi kwa wenzi wao. Hata hivyo, hii ni aina ya unyanyasaji haitolewi taarifa. Ripoti ya utafiti unaoendelea. Washiriki walipata fursa ya kutazama filamu fupi ya wasioonekana Invisible, waliojitolea kuelezea hadithi za kuathirika kwao na unyanyasaji wa nyumbani. Lengo la uchunguzi ama utafiti lilikuwa kuonyesha kazi ambayo tayari imefanywa katika kukusanya simulizi ama taarifa za wanawake na kuboresha dodoso lililotumika kukusanya taarifa. Baada ya filamu hiyo, timu hiyo ilipitia kwa mara ya pili mwongozo uliopo na dodoso la kukusanya taarifa na kufanya marekebisho ambayo yatafanya Mwongozo huo kuwa na ufanisi zaidi kwa mtazamo wa Kiafrika. Naam, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa U Media ama Upashanaji Media, kwa leo tuishie hapo, kama ambavyo nimekujuza kwamba mada zaidi ilikuwa ni unyanyasaji wa kijinsia majumbani. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa U Media, ninakushukuru sana kwa kuweza kushiriki, kusikiliza ama kufuatilia yale ambayo Mama Evelyn Malisa Ntenga, rais wa shirikisho la wanawake Wakatoliki barani Afrika, ambaye pia ni makamu wa rais wa Umoja wa Wanawake Wakatoliki Duniani, ambaye pia ni mwenyekiti wa Wanawake Wakatoliki Tanzania WAWATA, akitupitisha kwa uchache yale yaliyojiri katika warsha ya wanawake Wakatoliki barani Afrika, wakizungumzia masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia hususani kwa wanawake. Ni imani yangu umepata elimu na umejua umuhimu na wajibu wako wewe kama binadamu unapaswa kupinga na kupigia kelele vitendo vya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Mimi sina la ziada, ila nikukumbushe tu umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Hadi wakati mwingine, ninakusihi endelea kufuatilia taarifa mbalimbali kupitia Upashanaji Media. Asante na kwaheri.